Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Geita, Namungo, sehemu kama hizo, KMC, wapi?
Kwa swali langu umelijibu kuwa ni safu ambayo inajitosheleza.
Lakini kwa mazungumzo ulazungumza George, kama hapati dakika za kutosha na ana uwezo mzuri na Simba wana washambuliaji wanne, na kama issue ni kuwa na mshambuliaji mzawa, John Raphael Bocco yupo ni mzawa, ni bora
Kwa mzunguko wake umejitosheleza.
Hawezi akacheza milele.
hawezi akacheza milele, lakini si una watatu, washambuliaji watatu, una Beleke, una Firi na una na nani mwingine, Bocco. Kwa hiyo huyu mruhusu akapate dakika za kucheza.
Sasa shida ujue inakuja wapi? Hapo sasa tumeongelea footballing terms. Sasa tunarudi kwenye financial terms. Yaani kile anachokipata Simba inawezekana asiweze kukipata Geita, Namungo, KMC.
Oh yeah.
Kuna maisha baada ya kucheza kandanda. Na yeye anaweza akawa anajiangalia sasa hivi, ukimweka chumba cha peke yake anaweza kukwambia bro, mimi sasa hivi kucheza Ulaya haiwezekani tena. Kwa nafanyaje sasa?
Akiwa Bongo hapa.
Na sio yeye, ni club sasa. Kwa mustakabali wa club.
Sasa klabu hata klabu kama wameamua kubaki na watatu, waamue amruhusu mmoja, by all means watajua wenyewe, kwa sababu huo utakuwa mpango wao wenyewe klabu Simba.
Unakuwaje na washambuliaji wanne alafu mmoja apate nafasi ya kucheza ambao wanatosha watatu?
Sawa sawa.
Hatuwezi kuwapangia kama wameamua kubaki na washambuliaji watatu.
Katika haya yote mnayozungumza kuna tatizo kubwa sana hapa katika usajili. Unajua sisi tuko tofauti na dunia nyingine zote. Unaweza watu wakakwambia huu usajili bwana ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Mimi nafikiri ni katika vitu ambavyo tunakosea ni hicho. Unakuwaje na mchezaji unamsajili kwa ajili tu ya ligi ya mabingwa makombe la shirikisho?
Kwa breakdown ya wachezaji.
Una michuano mingine hapa nyumbani, ligi kuu ambayo itakuwezesha kucheza michuano ya kimataifa. Then sajili mchezaji ambaye anakufaa, mshambuliaji ambaye unamhitaji na atakusaidia mahitaji.
Afu ujue kama vile vinasema huwa wanasemaga kabisa ujue, yani hadharani.
Kwa nini inakuwa hivi? Tunahitaji mshambuliaji kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Kwa ukishasema hivyo hadharani ujue wale wachezaji wengine watakuwa wajiangalia, bro, ina maana si ujue hatufai kwa mashindano ya taifa.
Katika vitu tunakosea ni hapo. Kwa sababu ili uperform kimataifa unatakiwa uperform nyumbani, si ndio maana?
Yaani mchezaji inabidi uwe na hadhi zote.
Una perform kote,
Inabidi uwe na hadhi zote kuchezea timu nzima.
hadhi zote nyumbani, ukirudi unauasha,
Yaani wewe Habibu, Simba ikicheza na Mamelodi humo unaanza. Una hadhi hiyo, ikicheza sijui na Mbaye FC kwenye nani FA unacheza.
una uhakika kucheza.
Yaani unabidi uwe na hadhi zote. Hata wenzetu wasajili wachezaji kwa ajili ya mechi za kimataifa.
Yes. Nafikiri hapo tubadilike.
Kuongeza ikawa imezima bwana.
Kazima. Ngoja tutamchokoza mtu baadaye.
Bana, sasa ushindi wa mabao 3-1, alama nyingine 3 kwa Young Africans.
Yes, yeah, mechi nzuri sana, mechi nzuri sana, mechi ambayo watu waliweka energy yao yote katika uwanja.
Takwimu zinasemaje?
Unaweza ukaona Geita walijitahidi kupishana, lakini wao ndo wakawa wanawapisha Yanga tu. Ukiangalia ni mechi ambayo ilitengeneza mashambulizi mengi sana. Mashambulizi 16 walitengeneza Yanga, wakifunga magoli 3, mashambulizi au nafasi kubwa 8 Yanga walizipoteza. Kwa hiyo kama ungekuwa makini, Mzize, Musonda, Aziz Ki, dhahama ingekuwa kubwa zaidi ya hapo. Ukiangalia mashuti ambayo walipiga Yanga ni mashuti 8 on target, mashuti 2 off target, mashuti 9 off target, lakini Geita walipiga mashuti 2 on target, mashuti 2 off target. Na kwenye upande wa umiliki wa mpira, Yanga walimiliki kwa asilimia kubwa, pasi 535 dhidi ya pasi 258 za Geita zilizofika, na walipoteza possession mara 78 Yanga, mara 59 kwa upande wa Geita. Lakini kwa upande wa saves zilikuwa 3 kwa golikipa wa Geita na 1 kwa golikipa wa Yanga. Na hii si mara ya kwanza Yanga kuongozwa mpaka half time msimu huu. Imetokea mara mbili na zote, mara moja ilikuwa dhidi ya Azam akapata sare, lakini mara ya pili imekuwa dhidi ya Geita na amechukua alama 3. Ukiangalia rekodi nyingine ni tokea Disemba 25 Yanga FC hawakuruhusu, Yanga Sports Club hawakuruhusu goli mpaka jana tarehe 12 Machi dhidi ya Geita na wamekuja kuruhusu goli. Unaweza ukaona tokea mwaka jana mpaka mwezi wa 3 mwaka huu ndo anakuja kuruhusu goli. Michezo mitano mfululizo Yanga wakienda bila kutokuruhusu goli. Lakini Jumanne tarehe 29 mwezi wa 11 2022 tunakumbuka unbeaten ya Yanga iliishia kwa Geita, kwa Ihefu walipoteza alama 3, lakini baada ya hapo Yanga wameweka rekodi mpya, mechi 11 mfululizo bila kudondosha alama yoyote, alama 33 baada ya kupoteza alama 3 dhidi ya Ihefu. Ni rekodi mpya kabisa kwenye ligi kuu. Rekodi ya mwisho ilikuwa mechi 10 Lakini sasa hivi mechi 11 na Yanga huoni wakidondosha alama
Kwa wameshinda mechi 11 mfululizo za ligi kuu.
mfululizo za ligi kuu Tanzania bara. Yes.
Sio tu unbeaten lakini wameshinda. Winning streak bado inaendelea.
Wameshinda na yes, na katika hizo mechi 11 wametengeneza clean sheet 9.
Okay.
Wameruhusu kufuruhusu mechi mbili tu ndo nyavu zimetikiswa na wameruhusu magoli 3 katika mechi 11. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo la ulinzi la Yanga liko vyema kweli kweli. Na tokea Geita ipande ligi kuu ilikuwa haijawahi kufunga goli. Sio kushinda mechi, kufunga goli dhidi ya Yanga. Katika mechi tatu zilizopita walikuwa wameruhusu goli moja moja tu na wao hawakufunga goli. Na mechi hii wameweka rekodi yao pia kuonja nyavu za Yanga, lakini wao pia wametengeneza rekodi nyingine kwa sababu Yanga naye alikuwa hajawahi kumfunga Geita goli zaidi ya moja katika msimu uliopita na mechi ya mzunguko wa kwanza, lakini sasa hivi kafunga goli 3 na kuweka rekodi mpya. Na okay, katika rekodi nyingine nimeangalia katika mechi za nyumbani Yanga kacheza mechi 13, kashinda mechi 11, sare 2, alama 33 katika 39 zilizokuwepo kapata alama 35. Kwa unaweza ukaona Yanga nyumbani wako vyema kweli kweli, lakini ugenini pia wamepoteza alama 3 tu dhidi ya AF.
Msimu huu.
Yes, hawajapata sare yoyote ugenini zaidi ya alama 3 za AF walizodondosha basi. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiweka mzani, hajapoteza nyumbani, lakini kasare 2 nyumbani, kapoteza mechi moja ugenini, ndio alama alizopoteza Yanga.
Alafu kasare na Simba na Azam.
Yes, na Simba ya na Azam ndio.
Nazo.
Kwa hiyo hizi unaweza kuona ni dalili za bingwa kwamba angalia alama unazodondosha na angalia alama unazoziokota. Ukija katika mtiririko huo, timu nyingine ambayo imecheza michezo mingi nyumbani na kushinda ni Simba, michezo 11 imeshinda 10, sare 1, alama 31 hizo. Azam michezo 12 kashinda 10, sare 1, kafungwa 1. Singida michezo 12, ushindi 9, sare 2. Hawa ndio maana wote wameongozana, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mechi za nyumbani wamekuwa wakifanya vizuri sana. Lakini katika eneo lingine kocha Nabi amekuwa vizuri sana kuanzia baada ya half time, dakika 15 zile baada ya half time Nabi amekuwa hatari sana. Tutarejea hapa tuone uhatari uko sehemu gani. Wanakosa akija dakika zile. Ukiangalia kwa mfano kwenye ligi kuu Tanzania bara, mechi 8 mfululizo, sio mfululizo, mechi 8 Yanga wamefunga magoli kuanzia dakika 46 mpaka dakika ya 60. Na hii ina depend ya matokeo. Mfano mechi dhidi ya Azam walikuwa mpaka half time wanaongozwa goli 1. Dakika 57 Faisal akameweka. Mechi dhidi ya Ruvu half time ilikuwa ni 0-0, dakika 52 Yanga walifunga. Mechi dhidi ya Singida mpaka half time Yanga sawa walikuwa wanaongoza, lakini bado walivyoingia unaona mabadiliko yalikuwa makubwa. Dakika 47 walipata goli Kibwana, dakika 57 Mayele. Mechi dhidi ya Polisi ilikuwa mpaka half time ilikuwa ni suluhu, lakini dakika 47 Yanga walifunga goli. Mechi dhidi ya Coast ilikuwa 1-0, Yanga wanaongoza, dakika 48 wakaongeza la pili. Ihefu mpaka half time ilikuwa 0-0, dakika ya 60 wakaweka kamba. Mechi dhidi ya Namungo half time ilikuwa 1-0, wakaweka kama dakika 51. Mechi dhidi ya Geita half time Yanga wanaongozwa goli 1, dakika ya 49 Yanga wanasawazisha. Hii inawasaidia sana kurudi mchezoni mapema na kuweza kuishinda.